Waandishi wa habari, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama BABALEVO. Mimi ni msemaji wa timu ya PAZI, timu ya basketball ya PAZI. Hapo nyuma tulikuwa pamoja nadhani, na mlishuhudia tukiwa katika mashindano hapa hapa Tanzania, mashindano ya Basketball League Africa, ambao kiuhalisia timu yetu ya PAZI ilifanikiwa kwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata ndio hii ambayo sasa tunaelekea kutoka Tanzania tunaelekea South Africa, ambapo South Africa zitachezesha timu katika magrupu mawili, na kila grupu litatoa timu mbili ambazo hizo timu mbili zitakwenda kucheza nusu fainali, na katika nusu fainali timu mbili zitaingia fainali, na hizo timu mbili zitakazoingia fainali, timu moja itaenda moja kwa moja sasa katika ligi ya Basketball Africa. Hapa tuko katika mchuano, tuko katika mzunguko wa awali kwa ajili ya qualify kwenda sasa kwenye ligi ambayo ligi kuu itafanyikia Rwanda. Lakini sisi hapa tukifanikiwa kuvuka hatua hii tutaelekea Accra, Ghana, ambako nako kutakutana tena Dakar, panaitwa Dakar, Senegal, Dakar Senegal. Na nataka niwaambieni kitu kimoja. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa baraka zake anazozitoa kwa timu yetu ya PAZI, na tunashukuru sana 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 waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Ndumbaro kwa namna ambavyo anailea PAZI kama timu yake pendwa ya basketball. Tunajua zipo timu nyingi za basketball Tanzania, lakini PAZI ndiyo iliyofanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Support kubwa tunaipata kwa serikali, tunashukuru sana. Support kubwa tunaipata kupitia wadhamini, tunao hapa Just Fit ambao wao pia wanatusaidia mavazi kwa ajili ya kwenda kucheza huko ambako tunakwenda, lakini pia mavazi kwa ajili ya mazoezi. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana CRDB ambao wameonyesha wazi kwamba wako tayari kuisupport PAZI popote inapokwenda. Hapa mbele nina list ya viongozi, na kwa haraka haraka ili tusipoteze muda tutapata nafasi ya kuwasikia mmoja baada ya mwingine. Kwa sasa nimpe nafasi mdhamini wetu Just Fit. Unaweza ukaja hapa kuwasalimia ili tuweze kuendelea haraka haraka, tusimchoshe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua kujitoa kwake isiwe sasa ndo tunamtumia masaa 100 kwenye kuongea ongea. Tunao Just Fit hawa ambao kiuhalisia tangu mwanzo wamekuwa wakitusaidia mavazi kwa ajili ya wachezaji wetu kwenye mazoezi na sehemu zingine. Unaweza kuongea chochote kitu kama shukrani
Ndugu wanahabari, habari za saizi. Naitwa Jabiri Jabiri.
mpaka mwisho tutakapofikia. Mnajua kupata vifaa ni kazi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Vifaa ni ghali, na wachezaji ambao tunao ndani ya PAZI ni wachezaji ambao ni wa kimataifa. Baadaye mtaona ataongea Hashim ambaye kiuhalisia wote tunajua kwamba amecheza ligi kubwa duniani ya basketball ya NBA. So huwezi kumvalisha vitu feki feki. Huwezi kumvalisha vitu feki mchezaji anacheza, wakati anacheza vinachanika na vitu kama hivyo. So Just Fit wanauza vitu ambavyo ni original, na wao kama wadhamini wetu tunashukuru sana, na tunaomba msitutupe mkono. Tunajua rais wetu wa PAZI Mr. Musa anajitahidi sana kukuna pale ambako yeye anaweza, lakini kwa support yenu mnampunguzia mzigo kidogo. Lakini pia tunaye afisa michezo, tunasema baraza la sanaa la michezo. Wewe kwenye sanaa haupo, mambo ya uigizaji utakagi. Tunaye mama yetu hapa ambaye anatoka baraza la michezo Tanzania. Yapo mashirika mengi ambayo yanatamani kuja kusupport PAZI. Tunasema wazi, milango iko wazi kabisa. Tunaomba sana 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 yoyote ambaye anaona kuna chochote anaweza kukifanya ndani ya PAZI, iwe ni benki, yawe ni makampuni ya simu, nafasi iko wazi, sababu PAZI kwa sasa hivi ndiyo inaopeperusha bendera ya nchi hii kupitia mchezo wa basketball. Na niwataka niwaambieni kitu kingine, hii ligi ni ngumu sana. Tunaenda kukutana na timu ambazo pia zimewekeza kama sisi tulivyowekeza. Sisi tumechukua wachezaji kutoka Marekani, tumechukua wachezaji kutoka Ufaransa, tumechukua wachezaji kutoka Canada.
Wote tuko nao, lakini na pia timu zingine zimewekeza hivyo hivyo. Kwa tunaenda kupambana kwa nguvu, kwa jasho na damu kuhakikisha bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema kupitia basketball. Na naomba nirudie tena, support kubwa ya serikali inatupa nguvu, inatupa hope kwamba serikali iko nyuma yetu kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Tunajua kwa sasa hivi rais wetu Mr. Musa Mzenji anatoboka sana mfukoni kuhakikisha hili swala analibeba kama yeye, lakini tunasema milango iko wazi kwa makampuni yote Tanzania. Njooni muisapoti PAZI, njooni muisapoti PAZI, kwa sababu hapa tulipo sio pabaya. Maanake sasa tunaweza kusapoti timu bado iko chini chini ele. Hapa tulipo sisi sio pabaya. Ukitusapoti sisi tutaitangaza kampuni yako Afrika. Maana tunaenda kucheza ligi ya Afrika, South Africa, tukivaa jezi imeandikwa CRDB, imeandikwa NMB, imeandikwa Posta Bank, sijui imeandikwa Commercial Bank, tunaitangaza benki yako, imeandikwa Tigo, imeandikwa Voda, imeandikwa Airtel, tunaitangaza kampuni yako kimataifa. Karibuni jamani, mtusaidie. Sisi kwa sasa hivi tunawaomba kwa sababu tunajua tunatumia fedha kutoka mifukoni kwetu. Tunaomba sana support kama anavyofanya Mheshimiwa Waziri, muda wote yuko na sisi, ukimuita jioni anakuja, ukimuita asubuhi anakuja. Tunaomba sana support ya makampuni. Pia nitaka nimpe nafasi mchezaji wetu international ambaye kiuhalisia ndio kinara katika timu yetu ya PAZI. Tumeangalia katika mzunguko uliopita Hashim Thabit ametupia vya kutosha, yani kawakandamiza Warundi hao na Wakenya, hawana hamu huko walipo, wamekutana na mtu mkubwa anaitwa Hashim Thabit. Brother Hashim, inabidi tuje huko, maana hizi mic kuzihamisha. Angalieni anafika juu kubwa. Kwa hiyo tunategemea South Africa, tunamtegemea sana Hashim Thabit kwa namna ambavyo amejitolea kutoka Marekani na kurudi hapa kwa ajili ya kusupport basketball. Karibu brother wangu. Karibu, karibu. Hafiki pale kwenye mic.
Habari zenu jamani. Juma Karimu, Juma Mubarak. Hii press conference ni nianze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri. Amekuja tokea games zinaanza, tumeshinda zile tatu za kwanza, yupo na sisi na hadi leo hii pia amekuja mapema kwa ajili ya press conference. Nashukuru sana. Tunashukuru sana pia Baraza la Michezo. Pia kikubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia. Anatutumia salamu zake kila siku kuhusiana na hii trip. Cha muhimu tu labda niongelee kuhusu hii trip ni kuwa tunahitaji sana sapoti zenu wa Tanzania. Nashukuru sana nyie waandishi wa habari na watangazaji kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kusupport us, ila pia tunahitaji support kutoka kwa diaspora, kwa sababu tukifika South Africa tutakuwa wenyewe tu. Kwa hiyo labda tuambie mashabiki wetu pia huko South Africa kutakuwa na shughuli ngumu, kwa hiyo wajitokeze. Pia kuwashukuru Just Fit nao kama wao kama masponsors wetu, na kama anavyosema hapa msemaji wetu kuwa sponsor wajitokeze. Imekuwa muda mwingi tunafanya vitu wenyewe tu sisi kama sisi, ila sasa hivi muda mwafaka. Ligi kubwa inakuja. Miaka miwili mitatu ijayo NBA wana mpango wa kuinvest $2 billion into this league. Kwa hiyo itakuwa ni bigger project kama bigger projects nyingine. Sasa hivi watu wengi hawana hiyo vision kwa ajili basketball bado haijakuwa Tanzania, ila tunapoelekea basketball itakuwa very big. Kwa hiyo tunaomba support zenu na yeah, sina mambo mengi sana ya kusema ila ni hivyo tu. Inatosha.
Inatosha. Nasikia sauti ya zege hiyo. Mambo ya hamu ni Marekani hiyo. Ni mtu ameamua kuacha mahela ya Marekani, akasema narudi nyumbani kuja kusupport basketball ya nyumbani, narudi nyumbani kuja kuhakikisha tunatengeneza wakina Hashim wapya. So moja kati ya vitu ambavyo tunampa heshima kubwa sana Hashim ni kwenye hilo. Tunajua kwamba Hatuna uwezo wa kumlipa kile ambacho watu wengine wanaweza kumlipa, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa na heshima yetu kwenye nchi ya Tanzania itamlipa zaidi. Hata siku akishaamua kustaafu kumbukumbu yake itabakia. Lakini pamoja na yote haya tunayoongea na kila kitu, yupo mtu ambaye ndiye anayetuvusha, mwenye zunguka huku. Huyu anapigaga yuko hapa anatupia kule, unaweza hata yuko Kagera anatupia Tabora huko. Anaitwa Baraka. Baraka. Kidogo tu mawili matatu mdogo wangu. Na utuahidi nini kitaenda kufanyika huko.
Okay. Nashukuru sana. Naitwa Baraka Sadiki. Ni mchezaji sasa hivi wa PAZI na nipo PAZI kwa ajili ya kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya BAL. Tumefanya vizuri hapa raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kufanya vizuri pia kwenye raundi ya pili. Tumejipanga vizuri, tunakuhakikishia Mheshimiwa Waziri tumejipanga vizuri na tutaleta matokeo mazuri. Nashukuru sana uongozi mzima wa PAZI kwa kuniamini kwamba naweza nikasaidia, na mimi nipo vizuri na tunaenda kufanya vizuri kwenye next round.
Okay. Sawa. Hivyo tunamrudisha jeshini ambao wazee hamna kitu alichokifanya huko South Africa. Wakushindilie vichurachura kichwa kikukae sawa. So umeona, nadhani unaona support kubwa tunaoipata kupitia serikali. Sasa nadhani maneno yamekuwa ni mengi sana, ni muda wa kumpa nafasi Mheshimiwa Waziri ambaye kiuhalisia amekuwa yupo na sisi kila hatua tunayoipiga. Mheshimiwa Waziri wa Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Ndumbaro. Nadhani sasa ni muda wa mic zihame.
Wa PAZI almaarufu Musa Mzenji, CEO wa BMT, Coach Mwinuka, wadhamini wetu Just Fit, Hashim Thabiti, mchezaji nguzo wa PAZI lakini mchezaji wa NBA, msemaji maarufu wa PAZI BABALEVO, na viongozi wote tulioko meza kuu, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Ratiba yangu ilikuwa ngumu sana. Wakati rais wa PAZI ananiambia nije, tayari nilikuwa na engagement Dodoma. Nimelazimika kutoka Dodoma mapema asubuhi kuwahi shughuli hii. Nimeacha shughuli zote kuja hapa kwa sababu jambo hili ni zito, jambo hili ni muhimu, jambo hili ni la kizalendo, jambo hili ni la kitaifa. Wengi tunaiangalia PAZI, lakini mimi naiangalia Tanzania. Ndio maana nikasema niwepo na nikatoa maelekezo kwa CEO wa BMT, yeye na lazima awepo. Uwepo wa sisi hapa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amenielekeza mimi, waziri mwenye dhamana ya michezo, nifanye kila tunaloliweza kukuza michezo hapa nchini. Sasa kazi hiyo siifanye mimi peke yangu, tunaifanya sote. Kwa hiyo tuliwako hapa wote tunatimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kutupatia rais wa aina hii, kutupatia rais ambaye anajali michezo, anajali vijana. Unajua Waswahili wanasema mambo mazuri yanamfuata aliye mwema. Toka Mheshimiwa Daktari mama yetu Samia amekuwa rais, angalieni mafanikio kwenye michezo. Yaani kuna mafanikio hata tukimpa BABALEVO hapa ayaseme hawezi kumaliza. Hebu angalia tu mkeka wa mwaka huu wa nani awe bora katika soka Afrika. Tanzania tuna nafasi kama 11 hivi tunashindania. Imewahi kutokea huko nyuma? Hapana, imetokea sasa kwa sababu rais ni Samia. Hebu angalia kwenye soka, Simba na Yanga kwa mara ya kwanza zimeingia group stage ya Champions League.
Kwa sababu rais ni Samia. Hebu angalia sasa 2027 tunaenda kuwa wenyeji wa AFCON kwa sababu rais ni Samia. Hebu angalia sasa kwenye basketball, ndio iliyotuleta hapa. Kwa mara ya kwanza ametuambia hapa coach, kwa mara ya kwanza timu ya kutoka Tanzania inakwenda kwenye stage hii, inatokea kwa sababu rais ni Samia. Piga makofi kwa Samia. Hata wale wasiompenda wajue kwamba anaupiga mwingi, ila sisi tunampenda na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya, 2025 apite kwa kishindo, aweze kutuletea maendeleo kama haya kwenye michezo. Lakini nimpongeze sana Musa kwa namna ambavyo toka amekuwa rais wa PAZI ameibadilisha PAZI. PAZI sasa haiko kwenye level ya Tanzania, PAZI sasa iko kwenye level ya kimataifa. Ni Watanzania wachache wenye vision hii. Musa, hongera sana. Sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutakuunga mkono kwa hali na mali ili bendera ya Tanzania katika basketball iweze kwenda mbali zaidi, ipeperuke zaidi, ionekane zaidi. Na tunaamini kwenye mashindano haya PAZI inaenda kushinda. Kumwangalia kocha mwenye CV nzito sana, mpaka Wanyarwanda wamemchukua kufundisha timu ya taifa. Ukiangalia wachezaji Hashim na wenzake, ukiangalia uongozi wa Musa, lakini tukiangalia wadhamini ambao wako kwenye hii, tunauona ushindi mbele yetu. Kwa hiyo kupongeza sana Musa, wewe ndio jemedali katika hili swala, na sisi tutakuunga mkono kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Sasa tunakutana na jembe lake, shabiki wa PAZI, Mheshimiwa Waziri.
Mimi nacheza basket.
Huo ndio uongo umeanza Mheshimiwa Waziri. Na watu vitu ambavyo watu kuamini.
It's true.
Mheshimiwa Waziri.
Muulize Mwana FA.
Anacheza?
Timu ya bunge mimi nipo.
Kweli Mheshimiwa Waziri? Jamani.
Mimi nina cheti cha basketball UMISETA taifa.
Kweli?
BABALEVO, nacheza basket, nacheza volleyball, nacheza squash, nacheza tennis, nacheza golf, nacheza football.
Mimi niliangalia kimo hichi na basketball. Unakuwa kama Baraka.
Sasa kawaulize kule sasa.
Bwana Mheshimiwa Waziri, naomba tumkabidhi jezi yetu kutoka Just Fit. Hawa ni muona jinsi quality ilivyo.
Kiwango.
Hii Mheshimiwa Waziri pia tutawakabidhi pia wasaidizi wako pia baadhi ya vifaa.
Hata rangi yenyewe inapendeza sana.
Hiyo ndo sitakagi. Mimi
Kiwango kabisa.
kiwango.
Hii NBA kabisa.
Sema hii kama Mheshimiwa Waziri kweli anachezaga basketball, alicheza.
Mimi nacheza mpaka leo.
Na mimi inabidi nirudi. Nadhani umeona jezi yetu ni quality kutoka Just Fit.
Kiwango sana.
Wanatupa vifaa ambavyo ni vya kisasa. Sasa hapa sasa hii rangi ndio yenyewe hii.
Akifika hapo nasema sisi.
Unabadilika. CCM.